الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr, na tulifikia hadithi aliyonukuu al-musannif rahimahullah chini ya mlango huu. Qala wa an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhuma أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم. حديثي imepokewa na Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhuma, aeleza na kusema anna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'atahum thumma sa'aluhu fa'atahum. Kuna watu miongoni mwa ansar ambao walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana walimtaka msaada au walimuomba katika mali, na yeye akawapa alayhi salatu wassalam. Kisha wakamuomba tena, sababu ukiomba ukipewa, ukiona ni sahali sana, kumbe nikiomba hivi napewa mara moja bila kufanya kazi. Kinyosha mkono nikimwambia mtu naomba nipe shilingi 100, umpewa. Siku ya pili wasema tena nipe shilingi 100, wapewa. Ah, kumbe ni sahali hivi. Siku ya tatu nipe shilingi 100, wapewa. Sasa nafsi huwa yafanya nini? Yazoea ile jambo. Kwa hivyo walikuja mara ya kwanza akawapa, wakaja tena akawapa, hatta nafida ma indahu, akawapa mpaka akamaliza akiba aliyokuwa nayo, bimaana hakubakia na chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kuwapa. Faqala lahum hina anfaqa kulla shay'in biyadihi, baada ya kumaliza kila kilichoko mkononi mwake akawapa kila alichokuwa nacho. Baada ya hapo akawaambia na kuwapa nasaha Ansar au wale baadhi ya Ansar, ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum, nikiwa na chochote katika khairi siwezi kuwanyima, bimaana nikabaki nacho mimi, mwaniambia nipe, niwaambie sina, siwezi. Kama ninacho nitawapa. Lakini waman yasta'fif yu'iffahu Allah, waman yasta'fif yu'iffahu Allah, yoyote mwenye kujizuia, bimaana akataka kujitahirisha kutokamana na kuomba akajizuia, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama yule humsafisha, akawa hahitaji kunyosha mkono kwa watu. Kwa hivyo akawa ajizuia kutokamana na kuwaombaomba watu. Waman yastaghni yughnihi Allah, na mwenye kutaka kukinai kutosheka, Allah subhanahu wa ta'ala humtosheleza mja huyo, bimaana yeye mwenyewe akatosheleka, basi Allah humtosheleza. Kadhalika waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, na atakayesubiri Allah humpa subra. Wama u'tiya ahadun ata'an khayran wa awsa'a min as-sabr, na hakuna hata mmoja ambaye amepewa utajiri na ukwasi ulio bora zaidi na mpana mkunjufu kuliko mtu kuwa na uvumilivu, kuwa na subra. Mja akijaliwa kuwa na subra wakati anapopatwa na matatizo, basi hakuna aliyepewa zawadi kubwa na Allah kama yule mwenye subra. Hii ni zawadi kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akikupa. Alhadith muttafaqun alayhi. Katika faida zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, bayanu husnu khuluqihi sallallahu alayhi wasallam, bayanu husni khuluqihi sallallahu alayhi wasallam, kubainisha hadithi hii tubainishia tabia njema aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia njema. Wama kana alayhi min alkarami wasakhai walithari ala nafsihi, na tabia aliyokuwa nayo ya ukarimu, bali pamoja na kuhitaji kwake akamtanguliza mwingine. Wama kana alayhi min alkaram wasakha walithar ala nafsihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa pamoja na kuwa mwenyewe ni mhitaji, akampa mwingine akamsaidia, na yeye wahitajia alayhi salatu wassalam, kwa ule ukarimu alikuwa nao. Na hapa tupata faida walimu katika kuwatanguliza wanafunzi wanaokuwa ni wenye kuhitaji juu hata ya nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu mbora kabisa, na yeye ndio akisimamia suala la kuwasaidia masahaba wake sana. Sio mwalimu pangu pakavu tia mchuzi. Kuna baadhi ya walimu wako namna hiyo. Wako walimu wanaowatumia wanafunzi wao katika kujilimbikizia wao mapesa. Maana aweza kwenda kama wengine kufundisha Quran, akamweka yule mtoto katika vizuri kabisa kwenye kisomo chake cha Quran, kisha akampeleka kwenye musabaka, kashindane mashindano. Akishinda yule mwanafunzi 50% yake. Kwa nini? Aliyekufundisha nani? Si mimi. Basi utalipa 10,000 tano zangu. Sasa wewe mwalimu, wewe tamaa, wanafunzi watakuchukia mwisho kwa tamaa zako. Sivyo anavyotakana kuwa mwalimu. Mwalimu atakana awe mkarimu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali atanguliza maslah ya wanafunzi juu ya nafsi yake. Basi huyu mwalimu atapata mahaba ya wale wanafunzi, bali na baraka katika ile da'wa na ilmu anayoifanya. Hivi ndivyo anavyokuwa mwalimu. Katika fawaid, alhathu ala at-ta'affuf wal qana'a, twahimizwa kuwa na ta'affuf. Ta'affuf ni kule mtu kujizuia kutokamana na kuomba, akajitahirisha kutokamana na tabia ya kunyoshea watu mikono na kuwaomba. Wal qanaa, na kujipamba na tabia ya kukinai, bimaana akatosheka na ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemgawia. فيه الصبر على ضيق العيش وغيره من مكارم الأخلاق. عفوا، فيه الصبر على ضيق العيش، فيه الصبر على ضيق العيش، kusubiri mtu akiwa amepata mtihani wa kudhikika katika maisha yake. Wa ghairihi min makarihi dunya, na kuwa na subira Kutokamana na mengineyo katika yale yanayochukiza katika mambo ya kidunia. As-sabr fihi as-sabr ala dhiq al-aish wa ghayrihi min makarihi ad-dunya. Kana mtu ana subra kwa yale yanayompata katika maisha magumu, awe na subra, sababu subra ni ibada, na kila anapoendelea kuwa nayo na yeye apata ajira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haina hisabu. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadhalika katika fawaid tunazipata katika hadithi hii, anna al-akhlaq al-karima, kuwa tabia njema, yumkinu iktisabuha, aweza mtu kuchuma, si lazima azaliwe na tabia njema, bali akaiga akajipinda nafsi yake katika kujipamba na tabia njema. Anna al-akhlaq al-karima yumkinu iktisabuha, yawezekana kwa mtu kuchuma tabia njema akajipamba nazo. An tariqi ta'awudi alaiha, kwa njia ya kujizoezesha. Umezoea wewe kitu kidogo tu wataka kuomba, kitu kidogo waomba, jizuie, izuie nafsi yako, pamoja na kuwa nafsi yataka, zuia. Na haswa haswa tulab alilm, awam, ukimuomba mtu hata glasi ya maji utaanguka mbele ya macho yake, ile heshima yako yaanguka mbele ya macho yake ukimuomba glasi ya maji tu. Wacha kuwa muomba pesa. Na wangapi katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, waweza kumuona mtu amehifadhi Quran, Allah amempa neema ya kuhifadhi Quran, ni imamu wa msikiti, watu wakakimbia pale msikitini kwa sababu ya tabia ya kuombaomba. Usi tabia nzuri kabisa kabisa, chunga sana tabia hiyo, itakuharibia alaka yako mpaka na binadamu wenzako. Na ndio ile sahaba alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema dullani ala amalin, niongoze katika amal ambao nikifanya yuhibbuni Allah subhanahu wa ta'ala wa yuhibbuni annas, nifanye nini, nifanye matendo gani nikiyafanya Allah atanipenda na watu watanipenda. Wajua hilo jambo ni gumu sana. So mara nyingi yale mambo yanamridhisha Allah hayawaridhishi watu. Mara nyingi chunguza yale mambo ambayo Allah yayataka watu hawayapendi. Kwa hivyo ili swali zito, qala izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima fi aidi nnas yuhibbuka an-nas. Ipe mgongo dunia, kuwa na zuhd na hii dunia, Allah atakupenda. Kisha uvipe mgongo vilivyoko katika mikono ya watu. Jifanye kama wewe huoni kabisa, yule amejaliwa kadha wa kadha katika dunia, wachana nayo. Ikiwa imekujia wewe bila wewe kuomba, la bas, alhamdulillah, Allah amekuletea, wataka chukua, ukitaka kataa, lakini hukuomba. Shida iko hapa. Watizama, kama mmoja katika ikhwa ananiambia, anaeleza siku moja amekwenda kuswali msikiti fulani, kifika pale yule imamu amemfuata, bwana, alikuwa nina shida, nahitaji shilingi 1000. Yule bwana asema mimi mwenyewe nina shilingi 2000. Kafungua kipochi changu nikatoa 1000 nikampa. Akaiona ile ya pili akaichukua mwenyewe, akasema wewe huhitaji, mimi ndo nahitaji, hata hii ya pili naitaka. Si mfahamu? Ndio nafsi iko hivi, ikiwa yapata bure bure hivi yapenda penda, ombe huko ombe huko ombe huko ombe huko. Na mara nyingi nasema kuwa ukimwona talib ilm ana tabia hii kuwa awami hivi aona aenda kwa huyu aenda kwa huyu aenda kwa huyu, hadha la yuflih fi da'watihi, huyu hawezi kufaulu katika da'wa yake, hawezi. Kwa sababu sisi tunataka kuwaita watu katika karamu ya akhira.
ili tuwaelekeze biidhnillahi taala pamoja na sisi katika kuelekea peponi. Kisha wewe enda kwenye karamu yake ya kidunia, atakusikiliza vipi bwana? Na wewe nenda kasome tarehe ya wanawavyuoni uone watu walivyoishi katika maisha magumu sana, wakati walikuwa na uwezo wa kuzungumza mpaka na makhalifa wakati huo, wakati wa khulafa, aweza kwenda kwa Amirul Mu'minin na akamsikiliza anachokitaka akampa, lakini afanyi hivyo, bali aweza kuletewa akakitoa sadaka. Nenda kasome kuhusu Imam Ahmad rahimahullah na wengineo katika wanaovyuoni, utashangaa wallahi. Waweza kusema huyu mtu bwana ana ghuluu huyu, alikuwa yuwajua yafanya nini. Na ndiyo maana mpaka kesho mimi na wewe tuwataja katika hivi vikao tunavyoishi. Kwa hivyo talib ilm atakikana ajilazimishe sana at-ta'affuf, ajizuie sana kutokamana na vilivyomo katika mikono ya watu. Maduati wa kihizbi leo wamedharauliwa na wengi katika awamu kwa sababu ya tabia hii. Wanayo sana sana atakupita mipaka. Maduati wa kihizbi wanayo sana tabia hii. Afana Allah wa iyyakum. Allah tuondolee wallahi. Afadhali ule mkate na chumvi, hakuna mtu yuwajua. Akikuona aje kukwambia hebu nikopeshe 100,000, kumbe maskini hata 20 mfukoni huna. Kwa nini? Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf la yasaluna an-nasa ilhafa. Mtu asiyewajua aweza kuona akasema wale matajiri kweli kweli, si ndio tunavyoambiwa sisi na mahizbi salafiyun, kwa vile wana pesa, wana asi pesa. Hamjazoea watu kutoomba. Nyi mmezoea shekhe pangu pakavu ntilie mchuzi, maalim njugu. Hao ndo mmewazoea katika mujtamaa wenu wa Mombasa. Kweli wamezoea mashekhe wale, na mimi nipe nipe, inshallah hutoliona biidhnillahi taala kwa salafiyun, hutoliona hilo. Si tabia ya Muislamu aslan. Wacha talib ilm, wacha mtu anayesimama kulingania katika sunna, si tabia ya Muislamu. Nyosha nyosha mikono kwa watu, la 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 la. Allah asituonyeshe tabia hizo, si tabia nzuri. Na ndiyo maana katika sheria hapa, nikikupata umeomba mahali na kufukuza, yaani wenda sio kwa watu kuwaomba, nikajua mimi nitakufukuza hapa. Mimi katika tabia ambayo biidhnillah siwezi kuisubiria ni tabia ya mtu kuombaomba watu. Hayo talib ilm, kisha momba huyu mara momba yule mara momba yule, mara ngapi uambia njoo hapa, kama ninayo nitakupa, kama sina nitakuombea dua. Allah atatufanyia faraja sote. Lakini si kwenda kwa watu tu, enda kwa huyu, enda kwa huyu, wamuomba yule, si tabia sawa. Sababu utaanza leo polepole polepole, mwisho utafungua milango, mwisho ndo yale yaje kuwa aibu. Sasa wewe huwezi kuamini bwana, wako katika maduati, mtu enda kwa mtu Allah alimfungulia katika dunia, amwambia bwana, mimi ninachoka kutembea tembea huku, sijui nitembea na nini, na pikipiki ama na baskili, nenda huku nikirudi huku, kuna gari nzuri nimeona nataka ununulie. Wallahi alazim, mambo yatokea ile pale, nataka ununulie ile pale. Nyi muona machezo bwana. Ukimwomba viazi vya karai wakasirika, wewe muomba gari. Na ndio maana kuna mashehe wengine katika simu za baadhi ya watu Allah aliyowapa uwezo, ameisevu shekhe fulani, kisha mwisho anaandika alama ya dola dola, ile S ya dola, S ya dola, yani akipiga nsikosee kuishika. Akipiga huyu ikionekana namba S S S dola dola dola, manake usishike hii simu. Kwa hivyo hashiki simu yako. Wewe ukiona kuna mtu ana dunia, kila ukimpigia shiki, sababu wewe wamuomba. Na hii ni naqs pia katika tauhid ya binadamu. Wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, fanya asbab, Allah atakupa njia. Allah amekuahidi hilo, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fanya subra, Allah atakupa, wallahi Allah atakuletea njia. Haiwezekani bwana, wewe wahifadhi kitabu cha Allah, wewe wahifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe walingania katika tauhid, kisha Allah ampe uwezo kafiri amruzuku katika dunia, kisha wewe upate tabu. La, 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 la. Wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Ma dhannukum bi rabbil alamin. Kwa hiyo fanya subra, ewe unailingania katika sunna, fanya subra. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa njia na kuhakikishia, wallahi Allah atakupa njia. Sasa ikija bila wewe kumnyoshea mtu mkono, chukua, haina shida yote. Sasa hivi Ramadhani iko mlangoni, kuna watu wataketi chini wamehifadhi, mtu amepoteza umri wake kuhifadhi Quran na kufanya murajaa na kuitengeneza ikakaa vizuri, akaa na mtu wa dunia, mutanilipa ngapi? Nani aweza kukulipa wewe kwa kusoma Quran? Nani aweza kukulipa? Nani ana uwezo wa kumlipa kijana anayeswalisha watu katika mwezi wa Ramadhani tarawih Quran nzima? Nani aweza kumlipa? Yani wewe wataka kuidunisha Quran kiasi hiki? Utanipa ngapi? 30. Toeni zaidi bwana, kule ninapewa 45 bwana, nyinyi fanyeni 50, ama nitaswalisha nusu nusu, siku moja hapa siku moja pale, pale mpewe 50 na hapa 40, sitakuwa 90. Astaghfirullah, sallallahu alaihi wassalam. Hadha waqi' ya ikhwani, wallahi waqi'. Na ndio pale Sheikh Al-Fauzan, kama sikukosea ni Sheikh Al-Fauzan alizoili swali kuwa imamu aswalisha tarawih kisha asema nipewe kima fulani ndio nitaswalisha, akasema la tusalli khalfahu, usiswali nyuma ya imamu huyu, hakuswali lillah, huyo answali kwa ajili ya dunia, achana naye, tafuta kwingine ukaswali. Lakini si ndio wanavyopromotiwa mambo, wapromote haya mambo, watu wakafanya mambo. Talib ilm, chunga kuangusha heshima yako mbele za watu, watu wakakudharau, mwisho wakakuona ni mtu huna haja na dini. Na ndio maana muona da'wa za ahlul bid'ah wengi hazifaulu. Katika mojawapo wa siri ya kutofaulu ni huku kuitanguliza dunia kwa kuombaomba watu. Haiwezekani kwa yule mtu wa muomba muomba yule akuheshimu yale maneno unayozungumza, hawezi, atakudharau, hakuona wewe chochote mbele yake. Katika fawaid pia, ahamiyatu muraati hali sail, umuhimu wa kuchunga hali ya muombaji, wala i'tidhari minhu hala adami wujudi almatlub, na kuomba udhuru katika hali ambayo hakuna kile anachokuomba. Ahamiyatu muraati hali sail wal-i'tidhari minhu hala adami wujudi almatlub, na kuomba udhuru ikiwa hakuna kile anachokuomba. Kwa ikiwa unacho mpe, ikiwa hauna muombe udhuru kuwa mimi sina. Ahamiyatu muraati hali sail wal-i'tidhari minhu hala adami wujudi almatlub. Kadhalika katika fawaid, fihi mubadaratu almas'uli ila nushi as-sa'ili wa irshadihi lima huwa khairun lahu min as-su'al. Muna katika hadithi hii faida ya kuwa anayeombwa basi apatilize kumpa nasaha yule muombaji kwa kile kilichokuwa bora kwake yeye kuliko kuomba. Kuangalia ukisubiri ni kheri kwako kuliko kuombaomba. Fanya subra, kuwa na taafuf, Allah atakufungulia, Allah atakupa. Na watu wampenda yule asiyeomba. Sasa kuna baadhi ya watu sema, fulani bwana yule ajifanya salafi na marafiki zake kiangalia matajiri tu. Hebu ligeuze hivi, yule marafiki zake wamekuwa matajiri kwa sababu hawaombi, wewe wankukimbia kwa sababu hawaomba. Umeelewa? Ukimwona daia Lakini watu wenye uwezo wao wakaa na yeye vizuri, wazungumza naye vizuri, manake hawaombi. Siku akiwaomba watamkimbia, kama vile walivyokukimbia wewe hizbi. Mahizbi wavunda maguu bwana, hawapigi mkuki. Sisi tuwaita wapigaji mikuki. Wale wavunda maguu, sio wana bakora za aina gani bwana, mtu wa kilema mpaka arudi tena, unaona bwana mvipi huyu, apiga marungu huyu. Kwani hakuna misikiti mpaka watu wakaikimbia kwa sababu ya michango, chango mchango mchango, mpaka msikiti ule, msikiti wa michango ule wajulikana, msikiti wa mchango. Wenye uwezo wakakimbia katika misikiti hiyo. Kuna watu wakimbia misikiti kuswali kwa sababu ya mambo haya. Kwa anapokuja yule mwenye kuomba, chukua nafasi ile. Ikiwa ushamsaidia mwambie, lakini tabia hii si nzuri ndugu yangu, bora kwako kusubiri upate dhiki, lakini usimnyoshee mtu mkono. Tulia, Allah atakupa njia. Imekuja hiyo njia bila wewe kuichungulia, min ghairi tatallu'in wala istishrafin, fakhudh, wewe chukua, haina neno, hujamuomba mtu. Lakini watu wa darasa hukuangalia antoka makutoka, ukiona antoka subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka, kumbe yuwakimbilia mtu fulani. Ile darasa ya katu la atakwenda huko bwana, sije nikamkosa. Unaona ya katu pale pale yatokea. Ama ongoje akifunga swala ile mtu Allahu akbar, kumbe ulikuwa umuongojea swali ya wapi, kisha huenda mpaka pale kwenye anapotaka kuswali, kabla hajaswali kupiga takbiratul ihram na kuhitaji baada ya swala. Sawa, jamaa yuko kwenye swala, ajui leo nitaombwa nini jamani, khushu'u hana. Mbona nirukia hivi huyu, huku yuwaswali, shetani pale sasa yomjia, wajua leo yataka makhamri, leo yataka bajia, leo sijui yataka nini. Akimaliza kuswali tu akitoa salamu, adhkara hazimalizi. Shekhe alikuwa anasema mwache mwenzako afanye adhkar shekhe. Hizo adhkar pia maskini wazirefusha. Alikuwa subhanallah, alhamdulillah, aona leo nafuatwa na huyu sijui kuna nini. Sasa akimaliza sasa, sallallahu alaihi wasallam. Tuacheni hii tabia mbaya sana, na ni tabia imeenea sana huku kwetu. Sheikh Muqbil rahimahullah ana kitabu kizuri chaitwa Dhammul Mas'ala. Ukikipata kakisome biidhnillah, ukikisoma hicho kitabu ukakielewa vizuri, maisha yako utonyosha mkono wako. Risala ndogo tu, Dhammul Mas'ala, amekusanya ndani yake ahadith nyingi zinazokuzungumzia hili suala. Rahmatullah alayhi. Kwa nini Sheikh Muqbil ameandika kitabu hiki? Kwa sababu hii tabia ilikuwa imeenea sana shamali Yaman, hasa ukienda kama kwa mfano misikiti ya Sanaa ambayo ilikuwa capital city ya Yemen. Shekhe, ukitoa salamu kwenye swala, wale watu wanaosimama kuomba kule, mmoja huku kulia, mmoja kushoto, mmoja nyuma kule, mmoja kulia katikati, mmoja kushoto katikati, mmoja, kila mmoja ataja shida zake, na kila mmoja atakanyanyue sauti yake kuliko mwenzake, na kila mmoja ataka watu wote wamwangalie kuliko mwenzake. Sasa nitakaofikirie watakuwa vipi hawa watu? Mmoja jifanye yualia, mmoja jifanye mbeba mtoto yamfinya alie, mmoja afanye hivi, mmoja kweli. Kisha bado hujatoka msikitini bwana, Allah yarda alaik, Allah yarda alaik, Allah yarda alaik. Hapo wang'ang'aniwa mpaka ukimbie wewe, wang'ang'aniwa tu mpaka mwisho ile kiji riali 20 kilichoko mfukoni kile, hashika bwana, ili angalau na mimi mpate salama yangu, sio mpate salama yangu. Sheikh Muqbil akawaandikia kitabu Dhammul Mas'ala, kusimanga jambo la kuombaomba, maana lilikuwa sana na siku alikaisha, lipo, lakini kile kitabu alikiandika kwa sababu hii tabia ya baadhi ya watu. Hizo ni baadhi ya fawaid, na zipo faida nyingi sana, ingawa Tutosheke hapo ufunguzi rasmi wa darsa kuanzia kikao kitakachokuja cha kesho insha Allah taala, ndio tushaanza darasa, tuendelea biidhnillah. Kwa hivyo kesho insha Allah taala alfajiri darsa zitaanza kama kawaida alfajiri insha Allah, na darsa za dhuhuri na kadhalika darsa za baina al-maghrib wal isha, na kwingine kulikobakia pia ndio darasa tushaanza inshallah. Kwa hivyo kesho Jumatatu, Jumanne Masjid Aisha darasa itakuwepo kama kawaida inshallah biidhnillah ta'ala. Yassarallahu lana wa lakum wa razaqana wa iyyakum al-ikhlas fi al-qawl wal 'amal. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.